Promover TV, a home of testimonies.
Karibu sana uweze kusikiliza kitabu cha Enoko. Na sasa tupo katika sura ya 72, ambapo hapa tutaangazia kuhusu viangazi vya mbinguni. Mimi msomaji wako, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza kunipata kwenye Facebook, Instagram pamoja na TikTok kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Wasiliana nasi kwa barua pepe hii promover160@gmail.com. Utapata ushuhuda huu pamoja na nyingine nyingi katika chaneli yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, PROMOVER, Promover TV. Karibu. Kitabu cha Enoko sura ya 72 mstari wa kwanza. Kitabu cha mwendo wa mianga ya mbinguni, jinsi zilivyo kwa kila mmoja wao, kwa tabaka zao na serikali zao na nyakati zao, kwa majina yao na asili yao na miezi yao, ambayo kiongozi wao Uriel, malaika mtakatifu aliyekuwa pamoja nami, alinionyesha, na maelezo yao yote jinsi yalivyo alinionyesha, na jinsi ilivyo kwa heshima ya miaka yote ya duniani na hata milele, mpaka uumbaji mpya utakapotokea, iliyotengenezwa, ambayo itaendelea milele. Mstari wa pili. Na hii ndiyo sheria ya kwanza ya miangamo: jua la nuru hupanda katika milango ya mbingu kuelekea mashariki, na kushuka kwake katika milango ya magharibi ya mbinguni. Mstari wa tatu. Kisha nikaona malango sita, ambapo kutoka humo jua latoka, na sita milango ambayo jua hushuka, mwezi nao huchomoza na kutua katika malango haya, na viongozi vya nyota na wale wanaoongozwa nao, sita mashariki na sita magharibi, na wote kila mmoja baada ya mwingine. Sawa pia madirisha mengi kulia na kushoto ya malango haya. Mstari wa 4. Na kwanza ikatokea ile nuru kubwa iitwayo jua, na mzunguko wake ni kama mzunguko wa mbingu, naye amejaa kabisa mwali wa moto na joto. Mstari wa 5. Magari anayopanda husukumwa na upepo, na jua likishuka hutoweka kutoka mbinguni na kurudi kupitia kaskazini ili kufikia mashariki, na kuongozwa kwamba anakuja kwenye mlango huo na kuangaza juu ya uso wa mbinguni. Mstari wa 6. Na hivyo ndivyo anavyotokea katika mwezi wa kwanza kwenye lango kubwa, naye atatoka kwenye mlango wa 4 wa milango hii sita kuelekea mashariki. Mstari wa 7. Na katika lango lile la 4 ambalo jua hutoka katika mwezi wa kwanza, kuna fursa 12 za madirisha ambayo moto hutoka wakati zinafunguliwa kwa wakati wake. Mstari wa 8. Jua linapochomoza kutoka mbinguni, anatoka kwenye mlango huo wa 4 asubuhi 30 na kushuka moja kwa moja kwenye mlango wa 4 wa magharibi wa mbinguni. Mstari wa 9. Na katika siku hizo mchana ni mrefu kila siku, na usiku kwa kupunguzwa kwa 30 asubuhi. Mstari wa 10. Na katika siku hiyo mchana ni sehemu mbili ndefu kuliko usiku, na mchana ni sehemu 10 na usiku sehemu 8. Mstari wa 11. Na jua hutoka katika mlango huu wa 4 na kutua katika mlango wa 4 na kurudi hadi mlango wa 5 wa mashariki asubuhi 30, na kutoka nje kutoka humo na kushuka katika mlango wa 5. Mstari wa 12. Kuanzia hapo siku inaongezwa sehemu 2, na siku ni sehemu 11, na siku usiku umefupishwa na ni sehemu ya 7. Mstari wa 13. Na jua hurejea upande wa mashariki na kuingia katika lango la sita, kisha litatoka na kushuka mpaka mlango wa sita asubuhi 31 kwa ajili ya ishara yake. Mstari wa 14. Na siku hiyo mchana ni mrefu kuliko usiku, na mchana utakuwa maradufu usiku, na mchana ni sehemu 12, na usiku ni mfupi na sehemu 6. Mstari wa 15. Na jua huchomoza ili mchana upungue na usiku uwe mrefu, na jua linarudi upande wa mashariki na kuingia mlango wa sita na kuchomoza kutoka humo na kuzama asubuhi 30. Mstari wa 16. Na inapokamilika asubuhi 30, mchana hupungua kwa sehemu moja haswa, na mchana ni sehemu 11 na usiku sehemu 7. Mstari wa 17. Na jua hutoka katika lango hili la sita upande wa magharibi na kwenda mashariki na kuchomoza katika mlango wa tano asubuhi 30 na kutua magharibi tena katika mlango wa tano. Mstari wa 18. Siku hiyo mchana unapungua sehemu 2, na mchana utakuwa sehemu 10 na usiku sehemu 8. Mstari wa 19. Na jua hutoka kwenye mlango huo wa tano na kushuka hadi kwenye mlango wa tano wa magharibi na kutokea katika mlango wa nne kwa sababu ya ishara yake asubuhi 31 na kushuka upande wa magharibi. Mstari wa 20. Siku hiyo mchana ni sawa na usiku, na huwa sawa na usiku sehemu 9 na mchana sehemu 9. Mstari wa 21. Na jua hutoka katika mlango huo na kutua magharibi na kurudi mashariki na kutoka nje kutoka mlango wa tatu asubuhi 30 na kutua katika magharibi katika mlango wa tatu. Mstari wa 22. Na siku hiyo usiku ni mrefu kuliko mchana hadi asubuhi ya 30, na mchana unakuwa mfupi kila siku hadi usiku ya 30, na usiku ni sehemu 10 kamili na mchana sehemu 8. Mstari wa 23. Jua likatoka katika mlango ule wa tatu na kutua katika lango la tatu upande wa magharibi na kurudi tena upande wa mashariki. Na jua likaingia lango la pili la mashariki asubuhi 30, na vivyo hivyo katika lango la pili la mashariki magharibi mwa mbingu. Mstari wa 24. Na siku hiyo usiku ni sehemu 11 na mchana sehemu 7. Mstari wa 25. Na jua hutoka siku hiyo kutoka mlango wa pili na kushuka upande wa magharibi hadi mlango wa pili na kurudi mashariki katika mlango wa kwanza asubuhi 31 na kushuka hadi magharibi kwenye mlango wa kwanza. Mstari wa 26. Na siku hiyo usiku utakuwa mrefu kiasi kwamba utakuwa mara mbili ya mchana, na usiku ni sehemu 12 kamili na mchana sehemu 6. Mstari wa 27. Na kwa hayo jua likamaliza vituo vyake, na anarudi tena kwenye kituo chake cha kuingia katika mlango huu asubuhi 30. Atainuka na kuweka mkabala wake upande wa magharibi. Mstari wa 28. Na siku hiyo usiku unapungua urefu kwa sehemu moja na sehemu 11 na mchana sehemu 7. Mstari wa 29. Na jua litarudi na kuingia kwenye mlango wa pili wa mashariki na kurudi kwenye njia yake asubuhi 30. Litachomoza na kutua. Mstari wa 30. Na siku hiyo usiku unapungua kwa urefu, na usiku sehemu 10 na mchana sehemu 8. Mstari wa 31. Na siku hiyo jua hutoka katika mlango wa pili na kushuka magharibi na kurudi mashariki na kutokea mlango wa tatu asubuhi 31 na kutua magharibi mwa mbingu. Mstari wa 32. Na siku hiyo usiku unafupishwa na sehemu 9, na mchana ni sehemu 9, na usiku ni sawa na mchana, na mwaka una siku 364. Mstari wa 33. Na urefu wa mchana na wa usiku na ufupi wa mchana na wa usiku hutenganishwa kwa mwendo wa jua. Mstari wa 34. Kwa ajili hiyo mwendo wa mchana utakuwa mrefu zaidi kila siku, na mwendo wa usiku kuwa mfupi wa usiku. Mstari wa 35. Na hii ndiyo sheria na mwendo wa jua na marejeo yake atakaporudi. Mara 60 atarudi na kutoka. Hiyo ni mwanga mkuu wa milele unaoitwa jua hata milele. Mstari wa 36. Na kile kinachopanda hivyo ni mwanga mkubwa, kama inavyoitwa kwa sababu ya kuonekana kwake kwa amri ya Bwana. Mstari wa 37. Na hivi ndivyo anavyopanda na kushuka, wala hapungui wala hapumziki, bali hukimbia mchana na usiku katika gari lake, na nuru yake inang'aa kwa nguvu mara 7 kuliko ile ya mwezi. Lakini kuhusu saizi zote mbili ni sawa. Sura ya 73 mstari wa kwanza. Na baada ya sheria hii niliona sheria nyingine kuhusiana na mwangaza mdogo ambao jina lake ni mwezi. Mstari wa pili. Na mzunguko wake ni kama mzunguko wa mbinguni, na gari lake analopanda huchukuliwa na upepo, na kwa kipimo amepewa nuru. Mstari wa tatu. Kila mwezi kupanda kwake na kushuka kwake kunabadilishwa, siku zake ni kama siku za jua, na nuru yake inapokuwa sawa na nuru yake ni sehemu ya saba ya nuru ya jua. Mstari wa 4. Na hivyo huinuka, na mwanzo wake mashariki hutoka siku ya 30 asubuhi, na siku hiyo huonekana, na kwako ni mwanzo wa mwezi. Siku ya 30 asubuhi, pamoja na jua kwenye mlango ambapo jua hutoka. Mstari wa 5. Na nusu moja ni maarufu kwa sehemu ya saba, na mzunguko wake wote ni tupu, na hakuna mwanga isipokuwa sehemu moja ya saba ya sehemu 14 za mwanga. Mstari wa 6. Na siku hiyo atakapoichukua sehemu ya saba na nusu ya nuru yake, nuru yake ina sehemu ya saba na moja, sehemu ya saba na nusu yake, anatua na jua. Mstari wa 7. Na jua linapochomoza, mwezi pia huchomoza pamoja naye na kuchukua nusu sehemu ya nuru. Na katika usiku huo, katika mwanzo wa asubuhi yake, katika siku yake ya kwanza, mwezi huzama na jua, na hutiwa giza katika usiku huo, sehemu ya saba ya saba na nusu ya moja. Mstari wa 8. Naye atafufuka siku hiyo pamoja na sehemu ya saba, naye atatoka na kuwa mdogo kutoka mawio ya jua na kuangaza siku zake zilizosalia pamoja na sehemu ya saba na ya saba. Sura ya 74 mstari wa kwanza. Na nikaona njia nyingine na sheria kwa ajili yake kufanya mwendo wake wa kila mwezi kwa mujibu wa sheria hiyo. Mstari wa 2. Naye Urieli yule malaika mtakatifu aliye kiongozi wao wote akanionyesha mambo yote, nami nikaandika mahali pao kama alivyonionyesha. Nikaandika miezi yao kama ilivyokuwa na kuonekana kwao hadi siku 15 kukamilika. Mstari wa 3.
Na katika sehemu 7 anakamilisha nuru yake yote upande wa mashariki, na katika sehemu 7 moja sehemu anakamilisha giza lake lote katika magharibi. Mstari wa 4. Na katika miezi fulani hubadilisha mipangilio yake, na katika miezi fulani huenda katika njia yake ya kipekee. Mstari wa 5. Na mwezi unatua pamoja na jua katika mbili, katika malango haya mawili yaliyo katikati, ya tatu na ya nne. Mstari wa 6. Hutoka siku 7 na kugeuka na kurudi tena kwa mlango ule huingia jua, na kwa kuwa yeye huikamilisha nuru yake yote na kurudi kutoka kwa jua, na huingia kwa siku 8 ndani ya mlango wa 6 ambao jua hutoka. Mstari wa 7. Na jua likitoka katika mlango wa 4 hutoka siku 7 hata hutoka katika mlango wa 5, na hurudi tena baada ya siku 7 katika mlango wa 4 na kukamilisha nuru yake yote, na kurudi nyuma na kuingia mlango wa kwanza katika siku 8. Mstari wa 8. Na yeye hurudi tena baada ya siku 7 kwenye mlango wa 4 ambao kupitia huo jua hutoka. Mstari wa 9. Hivyo nikaona mahali pao jua linachomoza na kutua kwa utaratibu wa miezi yao. Mstari wa 10. Na katika siku hizo miaka 5 ikikusanywa, jua huwa na siku nyingi zaidi 30, na siku zote alizonazo kwa mwaka mmojawapo katika hiyo miaka 5 zitakapotimia ni siku 364. Mstari wa 11. Na wingi wa jua na nyota ni siku 6 ya miaka 5, kila saa 6 ni siku 30, na mwezi hupungua kutoka jua na nyota siku 30. Mstari wa 12. Na mwezi huleta miaka sawa, na mahali pake hapatanguli wala haipungui siku moja, bali huibadilisha miaka kwa usahihi haki katika siku 364. Mstari wa 13. Miaka 300 ina siku 1062, na miaka 500 siku 10,820, ili kwamba katika miaka 8 kutakuwa na siku 2912. Mstari wa 14. Kwa mwezi pekee ni kwa muda wa miaka 3 siku 1062, na kwa miaka 5 hiyo hupungua siku 50, yani kwa jumla ya hizi huongezwa siku 62. Mstari wa 15. Na hivyo katika miaka 5 kutakuwa na siku 10,770, ili siku za mwezi kwa miaka 8 itakuwa siku 2832. Mstari wa 16. Maana kurudi kwake katika miaka 8 ni siku 80, na siku zote alizokaa katika miaka 8 ni siku 80. Mstari wa 17. Na mwaka umekamilika kwa haki kwa mujibu wa vituo vyao na misimamo ya jua, likichomoza kupitia malango yao, na humo huchomoza na kuweka siku 30. Sura ya 75. Mstari wa kwanza. Na viongozi wa wakuu wa maelfu walio juu ya viumbe vyote na juu ya nyota zote pia wako pamoja na zile siku 4 zinazoingiliana ambazo haziwezi kutengwa na mahali pake kwa hesabu yote ya miaka, na hao hutumikia zile siku 4 zisizohesabiwa katika hesabu ya miaka. Mstari wa pili. Na kwa sababu yao Watu wanafanya makosa ndani yao, kwa kuwa vinara hivi vinatumika kwa uhalisi kwenye vituo vya ulimwengu, mmoja katika lango la kwanza na lango la tatu, na mwingine lango la nne na lango la sita. Upatanisho wa mwendo wa ulimwengu unaletwa na vituo vyake tofauti 364. Mstari wa tatu. Kwa ajili ya hizo ishara na nyakati na miaka na siku, malaika Urieli alinionyesha, yeye ambaye Bwana wa utukufu wa milele amemweka juu ya mianga yote ya mbinguni, mbinguni na duniani, ili watawale juu ya uso wa mbingu na kuonekana duniani na kuwa viongozi wa mchana na usiku, yani jua na mwezi na nyota na viumbe vyote vinavyotumikia, vinavyoshika mwendo katika magari yote ya mbinguni. Mstari wa 4. Malaika Uriel pia akanionyesha nafasi 12 katika mzunguko wa gari la jua, ambalo miguu, yaani miale ya jua hutoka, na kutoka kwao hutoka joto juu ya ardhi zinapofunguliwa nyakati zilizowekwa kwa ajili yao. Mstari wa 5. Pia kuna kwa ajili ya pepo na kwa roho ya umande, wakati zinafunuliwa, wakati fulani zimesimama wazi mbinguni mwishoni. Mstari wa 6. Nikaona milango 12 mbinguni katika miisho ya dunia, ambayo ndani yake hutoka jua na mwezi na nyota na matendo yote ya mbinguni kutoka mashariki na magharibi. Mstari wa 7. Na madirisha mengi yapo upande wake wa kushoto na kulia, na dirisha moja kwa wakati wake hutoa joto, kama malango yale yatokayo nyota, kama alivyoziamuru, na huiweka kwa idadi yake. Mstari wa 8. Kisha nikaona magari mbinguni yakikimbia katika ulimwengu, juu na chini ya malango haya, ambamo ndani yake kulikuwa na nyota zisizowahi kutokea. Mstari wa 9. Na mmoja ni mkuu kuliko wote, na huyu anazunguka katika ulimwengu wote. Sura ya 76. Mstari wa kwanza. Na katika miisho ya dunia nikaona milango 12 kwa pepo zote, ambayo kutoka kwayo pepo hutoka na kuvuma juu ya nchi. Mstari wa 2. Tatu katika hizo ziko wazi usoni, yaani mashariki ya mbingu, na tatu magharibi, na tatu upande wa kuume, yaani kusini wa mbinguni, na tatu upande wa kushoto, yaani kaskazini. Mstari wa 3. Na hao watatu wa kwanza ndio walioelekea mashariki, na watatu upande wa kaskazini, na watatu nyuma ya wale walio upande wa kushoto kuelekea kusini, na watatu upande wa magharibi. Mstari wa 4. Kwa njia ya nne katika hizi huja pepo za baraka na za amani, na kwa hizo pepo 8 za madhara, zikitumwa zinaleta maangamizo juu ya dunia yote na juu ya maji juu yake, na kwa wote wakaao juu yake, na kwa kila kituo kilicho ndani ya maji na juu ya nchi. Mstari wa 5. Na ule upepo wa kwanza utokao katika malango hayo uitwao ile lango la mashariki, ukatoka katika lango la kwanza linaloelekea mashariki ukielekea kusini, ndani yake hutoka uharibifu, ukavu na joto na kifo. Mstari wa 6. Na kupitia mlango wa pili wakati hutoka mchanganyiko unaofaa, mvua inayonyesha na kuzaa matunda na amani na umande. Na kupitia mlango wa tatu unaoelekea kaskazini hutoa baridi na ukavu. Mstari wa 7. Baada ya hayo Pepo zinazoelekea kusini zavuma kupitia milango mitatu. Kwanza kupitia lango lao la kwanza linaloelekea mashariki, upepo wa joto unatoka. Mstari wa 8. Na kutoka mlango wa kati ulio karibu na ule ukatoka uvumba mzuri na umande na mvua na amani na uzima. Mstari wa 9. Na kupitia lango la tatu ambalo linaelekea magharibi kunatoka umande na mvua na panzi na uharibifu. Mstari wa 10. Na baada ya pepo hizo za kaskazini zitokazo lango la saba linaloelekea mashariki zikielekea kusini, kukatokea umande wa mvua, panzi na uharibifu. Mstari wa 11. Na kutoka katika lango la katikati moja kwa moja palitokea mvua na umande na uhai na amani. Na kupitia lango la tatu linaloelekea upande wa magharibi ambalo linaelekea kaskazini kukatokea ukungu na theluji, theluji na mvua na umande na panzi. Mstari wa 12. Na baada ya hizo pepo ziendazo magharibi kupitia mlango wa kwanza unaoelekea upande wa kaskazini kukatokea umande na mvua na nzige na baridi na theluji. Mstari wa 13. Na kutoka lango la katikati kukatokea umande na mvua, amani na baraka. Na kupitia mlango wa mwisho unaoelekea kusini kukatokea ukavu na uharibifu, moto na kifo. Mstari wa 14. Kwa hiyo malango 12 ya malango manne ya mbinguni yakakamilika na sheria zake zote, uharibifu na fadhili zao nilizokuonesha mwanangu Metusela. Sura ya 77 Mstari wa kwanza. Wanauita upepo wa kwanza wa mashariki kwa sababu ndio wa kwanza, na wa pili wanauita wa kusini kwa sababu aliye juu hushuka huko, na hasa yeye aliyebarikiwa katika umilele hushuka huko. Mstari wa pili. Na jina la upepo wa magharibi ni kupungua, kwa maana huko mianga ya mbinguni hupungua na kushuka. Mstari wa tatu. Na upepo wa nne uitwao kaskazini umegawanyika sehemu tatu, mojawapo ni kwa ajili ya makao ya watu, ya pili kwa bahari ya maji, na kwa mabonde, na kwa misitu, na kwa mito, na kwa giza, na kwa ukungu, na sehemu ya tatu kwa bustani ya uadilifu. Mstari wa nne. Nikaona milima mirefu saba iliyokuwa juu kuliko milima yote iliyo juu ya nchi, na siku na nyakati na miaka hukoma na kuondoka. Mstari wa tano. Nikaona mito saba juu ya nchi, mikubwa kuliko mito yote. Mmoja wao ukitoka magharibi humwaga maji yake katika bahari kuu. Mstari wa sita. Na wawili kati yao wanakuja kutoka kaskazini mpaka baharini na kumwaga maji yao katika bahari ya Erythraean upande wa mashariki. Mstari wa saba. Lakini hao wengine wanne walikuja kutoka upande wa kaskazini mpaka baharini, wawili kati yao mpaka bahari ya Erythra, na wawili tupu katika bahari kubwa, kulingana na wengine jangwani. Mstari wa nane. Nikaona visiwa saba vikubwa katika bahari na juu ya nchi, viwili juu ya nchi na vitano katika bahari, bahari kubwa. Sura ya 78 Mstari wa kwanza. Majina ya jua ni haya: Orjares ya kwanza na ya pili Thomas. Mstari wa pili. Na mwezi una majina manne: la kwanza Asonja, la pili Ebla, la tatu Benase, la nne Erae.
Mstari wa 3. Hizi ndizo mianga mikubwa miwili. Mzunguko wao ni kama mzunguko wa mbinguni, na kwa ukubwa wote ni sawa. Mstari wa 4. Na katika mzunguko wa jua kuna sehemu ya 7 ya nuru ambayo kutoka kwake hupewa mwezi, na kwa kipimo huongezwa mpaka sehemu ya 7 ya jua imekwisha. Mstari wa 5. Wakasimama kuingia malango ya magharibi, wakazunguka upande wa kaskazini, wakatoka katika malango ya mashariki hata uso wa mbingu. Mstari wa 6. Na mwezi unapoinuliwa unaonekana mbinguni, una nusu ya nuru ndani yake, na katika siku 14 nuru yake itakamilika. Mstari wa 7. Tena nuru mara tatu hutiwa ndani yake, hata siku ya 15 nuru yake inakamilishwa kama ishara ya mwaka, nayo inakuwa sehemu 3 mara 5, na mwezi ukawa hivyo kwa nusu na sehemu ya 7. Mstari wa 8. Na katika kupungua kwake siku ya kwanza hupungua hadi sehemu 14 za nuru yake, na siku ya pili hupungua hadi sehemu 13, na siku ya tatu hupungua hadi sehemu 12, na siku ya nne hupungua hadi sehemu 11. Siku ya tano hupungua na kuwa mafungu 10, na siku ya sita hupungua na kuwa mafungu 9, na siku ya saba hupungua kufikia sehemu 8, na siku ya nane hupungua hadi 7, siku ya tisa hupungua hadi 6, siku ya 10 hupungua hadi sehemu 5, na siku ya 11 hupungua na kuwa sehemu 4, na siku ya 12 hupungua na kuwa sehemu 3, na siku ya 13 hupungua hadi sehemu 2, na siku ya 14 hupungua hadi nusu ya sehemu ya 7, na mwanga wake ulioachwa yote hutoweka kabisa siku ya 15. Mstari wa 9. Na katika miezi fulani mwezi unakaa kila wakati siku 29 na mara 28. Mstari wa 10. Na Urieli akanionyesha sheria nyingine, wakati mwanga unaongezwa kwa mwezi, na kutoka upande gani wa jua huongezwa. Mstari wa 11. Wakati wote mwezi unapokaa katika nuru yake, yeye huongezeka kuelekea jua, hata siku ya 14 nuru yake itimilike mbinguni, na atakapong'aa kwa utimilifu nuru yake imekamilika mbinguni. Mstari wa 12. Na siku ya kwanza inaitwa mwandamo wa mwezi, kwa maana siku hiyo nuru itamulika. Mstari wa 13. Na inakamilishwa sawasawa siku jua linaposhuka magharibi na linapopanda usiku kutoka mashariki, na linang'aa usiku kucha mpaka jua linachomoza upande wake, na mwezi unaonekana mkabala na jua. Mstari wa 14. Ambapo nuru ya mwezi inakuja, huko tena hupungua mpaka nuru yake yote itatoweka, na siku za mwezi zinakoma, na mzunguko wake unabaki tupu bila mwanga. Mstari wa 15. Na miezi mitatu yeye hufanya siku 30 katika wakati wake, na miezi mitatu hufanya kila wakati siku 29 ambazo humfanya kupungua kwa mara ya kwanza na katika mlango wa kwanza wa siku 177. Mstari wa 16. Na wakati wa kuondoka kwake huonekana kila wakati siku 30 katika miezi mitatu, na kila wakati siku 29 katika miezi mitatu. Mstari wa 17. Usiku huonekana kama mwanadamu mara 20 na mchana kama mbingu, kwa maana hamna kitu ndani yake ila nuru yake. Sura ya 79.
Mstari wa kwanza. Na sasa mwanangu Methusela, nilikuonesha vitu vyote na sheria yote ya nyota imekamilika. Mstari wa pili. Naye akanionyesha sheria zake zote za kila siku na za kila wakati na za kila serikali na za kila mwaka na kuondoka kwake kulingana na agizo lake katika kila mwezi na kila wiki. Mstari wa tatu. Na kupungua kwa mwezi kunakotokea katika mlango wa sita, kwa maana katika mlango huo wa sita nuru yake imekamilika, na tangu hapo kuna mwanzo wa mwezi. Mstari wa nne. Pia kupungua kunatokea katika lango la kwanza kwa wakati wake hata kukamilika siku 177 katika sheria ya majuma, majuma 25 na siku 2. Mstari wa tano. Na jinsi unavyokawia nyuma ya jua na kwa sheria ya nyota siku 5 kwa wakati mmoja, sawasawa na mahali hapa unapoona patakapokamilika. Mstari wa sita. Hii ndiyo picha na taswira ya kila mwangaza ambayo malaika mkuu Uriel, ambaye ni kiongozi wao, aliionyesha kwangu. Sura ya 80 mstari wa kwanza. Siku zile Uriel akajibu akaniambia, tazama, nimekuonesha vitu vyote, e Henoko, na nimekufunulia kwamba wewe wataliona jua hili na mwezi huu, na waongozao nyota za mbinguni na wazungukao, matendo yao na nyakati zao na kuondoka kwao. Mstari wa pili. Na katika siku za wakosaji miaka hiyo itapunguzwa, na uzao wao utachelewa katika nchi zao na malisho yao, na kila kitu kilicho juu ya nchi kitabadilika, wala hakitaonekana kwa wakati wake. Mvua itazuiliwa na mbingu zitaishikilia. Mstari wa tatu. Na katika nyakati hizi matunda ya nchi yatachelewa, wala hayatakuwa kwa wakati wake, na matunda ya miti yatazuiliwa kwa wakati wake. Mstari wa nne. Na mwezi utabadilisha mpangilio wake na hautaonekana wakati wake. Mstari wa tano. Na katika siku hizo itaonekana mbinguni kwamba uharibifu mkubwa usio na matunda unakuja juu ya gari la nje ya magharibi, na litang'aa zaidi kwa utaratibu na mwanga. Mstari wa sita. Na wengi katika viongozi wa nyota watapotea, na watabadili njia zao na vitendo vyao, na walio chini yao hawataonekana katika zama zao. Mstari wa saba. Na mpangilio wote wa nyota utalindwa mbali na wakosaji, na mazao yao wakaao juu ya nchi yatapotea juu yao, na watageuzwa mbali na kila kitu njia zao, na watakosa na kuwaona kuwa miungu. Mstari wa nane. Na uovu utawazidi, na adhabu itawajia kuwaangamiza wote. Sura ya 81 mstari wa kwanza. Akaniambia, ee Henoko, yatafakari maandishi ya mbao za mbinguni na kusoma yaliyoandikwa humo na kujifunza kila moja. Mstari wa pili. Nikatafakari kila kitu katika mbao hizi za mbinguni, nikasoma yote yaliyoandikwa na kujifunza yote, na kukisoma kitabu hicho na yote yaliyoandikwa humo, na matendo yote ya wanadamu na wana wa mwili wote watakaokuwamo dunia hata kizazi cha milele. Mstari wa tatu. Na kisha mara moja nikamhimidi Bwana na mfalme wa utukufu wa milele, kwamba alikuwa ameumba vitu vyote vya dunia, na nikambariki Bwana kwa sababu ya subira yake, na nikambariki kwa ajili ya watoto wa ulimwengu. Sura ya 4. Na wakati huo nikasema, Heri mtu aliyekufa akiwa mwadilifu na mwema, ambaye hakuna kitabu juu yake uovu umeandikwa, na ambaye hapana hatia juu yake. Mstari wa 5. Na wale watakatifu watatu wakaniletea, wakaniweka chini mbele ya mlango wa nyumba yangu, wakaniambia, tangaza kila kitu kwako, mwana Metuthela, na waonyeshe watoto wako wote kwamba hakuna mwenye mwili aliye na haki mbele za Bwana, kwa kuwa yeye ndiye aliyewaumba. Mstari wa 6. Mwaka mmoja tutakuacha pamoja na watoto wako, hata uimarishwe tena, upate kuwafundisha watoto wako na kuwaandikia, na unaweza kushuhudia mbele yao wote watoto wako, na katika mwaka wa pili watakuinua kutoka kati yao. Mstari wa 7. Moyo wako uwe na nguvu, kwa maana wema watatangaza haki kwa wema, wenye haki watafurahi pamoja na wenye haki, na watajipongeza wenyewe kwa wenyewe. Mstari wa 8. Lakini mwenye dhambi atakufa pamoja na mwenye dhambi, na mwasi atakufa pamoja na mwasi. Mstari wa 9. Na wafanyao uadilifu watakufa kwa ajili ya matendo ya watu, na watakusanywa kwa ajili ya matendo ya waovu. Mstari wa 10. Na siku zile walimaliza kuzungumza nami, nami nikaenda kwa watu wangu. Mbarikiwe Mola mlezi wa walimwengu wote. Sura ya 82 mstari wa kwanza. Na sasa mwanangu Metuthela, mambo haya yote ninakusimulia na kukuandikia, na nimekufunulia kila kitu, na nimekupa vitabu kuwahusu wote. Hifadhi mwanangu Metuthela vitabu kutoka kwa mkono wa baba yako, na uwape vizazi vya ulimwengu. Mstari wa pili. Hekima nimekupa na watoto wako, na hao watakao kuwa watoto wenu wawape watoto wao vizazi hata milele. Ndiyo hekima hii kupitia mawazo yao. Mstari wa tatu. Na wale wafahamuo hawatalala, bali watasikia kwa masikio yao, wapate kujifunza hekima hii, na itawapendeza wale wanaoila kuliko chakula kizuri. Mstari wa 4. Heri wenye haki wote, na heri wote waendao katika njia za haki, wasio na dhambi kama wakosaji, katika kuhesabu siku zao zote ambazo jua hupita mbinguni, likiingia na kutoka malangoni, kila mara 30, pamoja na vichwa vya maelfu ya mpangilio huu wa nyota, pamoja na nne zinazoongozwa na kutenganishwa baina ya sehemu nne za mwaka, wanazoziongoza na kuingia nazo siku nne. Mstari wa 5. Na kwa ajili yao watu watakuwa na hatia, na watahesabu katika hesabu ya ulimwengu wote, lakini wanaume watakuwa wamekosea na hawatajua haswa. Mstari wa 6. Kwa maana wao ni wa hesabu ya mwaka, na wametiwa alama kabisa milele, moja katika lango la kwanza, na moja la tatu, na moja la nne, na moja la sita, na mwaka unakamilika katika 364. Mstari wa 7. Siku na maelekezo yake ni kweli, na hesabu iliyo na alama ni sawa, kwa maana mianga na miezi na sherehe na miaka imeonyeshwa kupewa kwangu na Urieli, ambaye Bwana wa viumbe vyote alikuwa ametoa amri kwa kurejea kwangu na jeshi la mbingu. Mstari wa 8. Naye anaweza juu ya usiku na mchana katika mbingu, ili awape nuru watu, jua na mwezi na nyota na nguvu zote za mbinguni zinazozunguka katika mzunguko wake. Mstari wa 9. Na huu ndio mpangilio wa nyota ziendazo mahali pake, Na katika nyakati zao, na katika sikukuu zao, na katika miezi yao. Mstari wa 10. Na haya ni majina ya wanaowaongoza, wanaojichunga, kwamba waingie katika nyakati zao na kwa mpangilio wao, na katika nyakati zao, na katika miezi yao, na katika uwezo wao na vyeo vyao. Mstari wa 11. Viongozi wao wanne wanaogawanya sehemu nne za mwaka huingia kwanza, baada yao wakuu 12 wa amri watengao miezi na mwaka kuwa siku 364, pamoja na wakuu wa maelfu wagawao siku kwa siku nne za miingiliano. Hawa ndio viongozi wanaotenganisha sehemu nne za miaka. Na katika hao wakuu wa maelfu, mmoja huwekwa kati ya kiongozi na aliyeongozwa nyuma ya nafasi, lakini kiongozi wao anagawanyika. Mstari wa 13. Na haya ndiyo majina ya viongozi wanaotenganisha sehemu nne za mwaka zilizoamriwa: Melikele na Helimelech na Melejal na Narel. Mstari wa 14. Na majina ya wanaowaongoza: Adinarel na Ijasusael na Ijelumilel. Hao watatu wanafuata wakuu wa amri na mmoja anafuata. Baada ya viongozi watatu wa amri wanaofuata viongozi hao na nyadhifa wanaotenganisha sehemu nne za mwaka. Mstari wa 15. Mwanzoni mwa mwaka Melikejal huchomoza kwanza na kutawala, anayeitwa Tamaan na jua, na siku zote za serikali yake anayotawala ni siku 61. Mstari wa 16. Na hizi ni dalili za siku zinazoonekana katika ardhi katika siku za utawala wake: jasho na joto na wasiwasi, na miti yote yenye kuzaa matunda, na majani yanayoonekana juu ya miti yote, na mavuno ya ngano, na kuchanua kwa waridi, na maua yote yanayochanua mashambani. Lakini miti ya majira ya baridi kali huyayuka. Mstari wa 17. Na haya ndiyo majina ya viongozi waliokuwa chini yao: Barkaeri, Zalibesaele, na mmoja aliyeongezwa, mkuu wa elfu aliyeitwa Helojasef. Na zimekwisha siku za uwezo wake huyo. Mstari wa 18. Kiongozi mwingine ambaye ni baada yao ni Helemeleki, ambaye wanamuita jua linalowaka, na siku zote za nuru yake ni siku 98. Mstari wa 19. Na hizi ndizo ishara za siku za dunia: joto kali, ukavu, na miti yenye kukomaa, na kondoo huzaa na kupata mimba, na matunda yote ya nchi yanakusanywa, na kila kitu kilichomo mashambani, na kutengeneza mvinyo. Haya yanafanyika katika siku za uweza wake. Mstari wa 20. Haya ndiyo majina na amri na wakuu walio chini yao, wakuu wa maelfu: Gadael na Kel na Hel, na jina la mkuu wa elfu aliyeongezwa kwao aitwaye Asfael, na siku za uweza wake zimekamilika. Tutaishia hapo kwa leo. Tafadhali usikose sehemu inayofuata. Usikose mwendelezo wa kitabu cha Henoko, ambapo kwenye mwendelezo tutaangazia katika sura ya 83 ambayo inazungumzia kuhusu ndoto. Mimi msimuliaji wako, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza ukanipata pia kwenye Facebook, Instagram pamoja na TikTok kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata shuhuda na simulizi zaidi, Tembelea katika chaneli yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, Promover, Promover TV. Wasiliana nasi kwa barua pepe ifuatayo promover160@gmail.com. Namba za simu ni kujumlisha 255 766 29 4335. Tuishie hapo kwa leo. Tafadhali tukutane katika mwendelezo. Uwe na siku njema. Kristo Yesu akubariki sana. Shalom, shalom.